Subscribe Mwananchi Digital.
Funge.
Make wanasema kwamba bwana kikosi chao kizuri, kikosi chao bora, wanachama, wanaboko, wanakwamba wasipokufunga huyu wanakuadhibu huyu.
Jamaa, hata kama wanachama wanaboko, sisi nasema mpira leo dakika 120. Kwa hiyo hawa subiri, sisi wale tunawafunga. Hao maneno kaida yao, umenielewa kakangwe? Hao maneno kaida yao, sisi wale tunawafunga na wala hatuna pilika nao. Hakuna siku sisi wale tufunga. Naona tu wanatamba, wanahangaika, wanafanyaje maneno mengi. Haya maneno yao hata kwenye kanga yapo. Tusubiri dakika 120 waone Morrison anafanya mambo yake.
Kongo madakika 90 hamwezi mkawafunga.
Tunawafunga kwa sababu nimesema hivyo leo mpira sio dakika 90, leo 120. Lakini uhakika sisi wale tunawafunga. Wale hawatuambii sisi lolote na hatuwezi kiuhakika. Yaani wana maneno mengi, sisi hatuwezi. Yaani leo, yani kosa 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 kosa, leo goli zao mbili zinawatosha.
Wanasema usiku wa deni hauchelewi kucha.
Naam, Sheikh.
Ehe, mtatuambia majina yenu alafu mtuambie vile ambavyo mmejiandaa kuisupport timu yenu.
Kwa majina mimi naitwa Saif Salumu Habibu, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Kidali hapa Tandale. Naam. Kuelekea mechi ya leo, sisi kama tawi kwanza tumejiandaa vizuri, tumehakikisha mazingira yote yanakuwa sawa kuhakikisha siku ya leo kwanza mnyama atoki. Yani hilo ndo la kwanza. Kimazingira yote mnyama atoki.
Nyama
Hayo ndo mazingira ambayo kwanza kabisa tumeandaa kuhakikisha kwamba mnyama siku ya leo atoki. Maana tulitoa pacha ya 2-2. Na najua ile pacha, tukitizama mazingira ile pacha tunajua kabisa mazingira ambayo alitengenezwa. Wamshukuru yule mama refari aliwabeba. Tukaja wakasema wanajiuliza sare tulipateje, tukaprove, tukawapiga kimoja. Leo wanasema wanajiuliza sare ilikuwaje na tarehe 8 ilikuwaje. Tunawaambia kama wanakuja na maswali mawili ya la tarehe 4 na la tarehe 8, basi sisi tutawapa majibu mawili. Simba anakula chuma mbili bila chuma mbili dry.
chuma mbili. Bana, wana watu lakini
Nakwambiaje? Sisi kwa msimu huu kwa bahati nzuri ni mechi ya tatu tunaenda kukutana naye mnyama leo. Mechi zote tatu mnyama kwetu akikaja akiwa mtu dhaifu sana. Yaani kaja kwetu pamoja ndio anajisifia anashinda. Yaani leo ndo tutakatuambia kwamba bingwa wa nchi hii kapatikana kwa mazingira ya kubebwa. Tunaenda kuwathibitishia leo kwamba sare na mechi tuliowapiga hatukubahatisha. Simba anaenda kula chuma mbili dry.
wanasema kwamba kulipa kisasi.
Swala la kisasi hilo ni kwa upande wao, lakini sisi kwetu tunashukuru tumekutana na nusu fainali rahisi sana ya FA ambayo hatujawahi kukutana nayo. Tuna nusu fainali rahisi. Yaani leo Yanga kama tunasukuma ubua. Yaani tumeletewa kibonde wetu kwa sababu labda ingekuwa ni timu ambayo labda ina matokeo mazuri katika mechi mbili zilizopita, lakini mechi hizi tumemsikia msemaji wao anaongea, anatamba na nini. Sisi tunajua kwa kawaida sisi Yanga hatuna ruka kuongea ongea na bahati.
Subscribe Mwananchi Digital.